Samueli wa kwanza 30:1 hadi 8. First Samuel 30 verse 1 to 7 to 8. Naomba mtu atusomee kwa Kiingereza. Asante sister.
First Samuel chapter number 30, from verse 1 to verse 8. I will read by the help of the Holy Spirit. And now when David had and his men came to Ziklag on the third day, the Amalekites had made a raid against the Negeb and against Ziklag. They had overcome Ziklag and burnt it with fire, and taken captive the women and all who were in it, both small and great. They killed no one, but carried them off and went their way. And when David and his men came to the city, they found it burned with fire, and their wives and sons and daughters taken captive. Then David and the people who were with him raised their voices and wept until they had no more strength to weep. David's two wives also had been taken captive, Ahinoam of Jezreel and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. And David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because of all the people who were bitter in soul, each for his sons and daughters. But David strengthened himself in the Lord, his God. And David said to Abiathar the priest, the son of Ahimelech, "Bring me the ephod." So Abiathar brought the ephod to David. And David inquired of the Lord, "Shall I pursue after this band? Shall I overtake them?" He answered him, "Pursue, for you shall surely overtake, and you shall surely rescue." That is the word of the Lord.
Amen. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo. Hawakuuawa wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreel na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi kuwapokonya wote. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa nasoma neno ambalo Bwana alitia kinywani mwangu, nikafika aya ya 4. I paused and I cried small. Why did I cry? Nilimfikiria Daudi alivyokuwa ameenda vitani, mateso yote ambayo amepitia vitani, anakuja mji umechomwa na wake zao na watoto wao wametekwa nyara. Nikayatafakari maisha yangu, umbali nimetoka, mateso nimepitia, kumbe ilikuwa nikutane na kitu kingine ambacho kitaniliza tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Bwana kama Daudi, nalijitia nguvu katika Bwana Mungu wangu, na ndiposa leo hii nimesimama katika nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo Bwana akatia neno kinywani mwangu. And we are going to talk about taking a step of courage in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukua hatua ya ujasiri katika Bwana. Nianze kwa kusema kwamba mtu hachukui hatua ya ujasiri wakati mambo ni mazuri, wakati upepo wa amani unavuma, la hasha. Unachukua hatua ya ujasiri wakati kuna mashaka mingi, wakati dhoruba za maisha zinavuma, wakati zipo sheria zimewekewa ambazo zinakunyanyasa. Hapo ndipo unachukua hatua ya ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, andiko linasema kwamba ufalme wa Mungu ulitekwa nyara na ni wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Sio waliookoka, ni wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Vyako vyote vilivyochukuliwa mateka, ikiwa utachukua hatua ya ujasiri, Bwana anasema kwamba hukosi kumpokonya adui. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a very wicked world. Tunaishi katikati ya watu tusiojua nia zao. Jina la Bwana libarikiwe. Usione umeokoka ukafikiria mambo ni mteremko. Mambo sio mteremko. Hii ni mambo ya kukubali, ni lazima uyalazimishe. Ni lazima uchukue hatua ya ujasiri na imani katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You must create an environment that will favor you plus your generation. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika dunia ambayo maroho yanatawala. Bwana asifiwe. Kila mji unaoingia kuna maroho zinatawala na kuna sheria zinatawala. Bwana asifiwe. Tunatokea katika familia ambazo masheria zinatawala, maroho zinatawala, madhabahu ndizo zinanena. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuchukua hatua ya ujasiri katika Bwana. Tunamjua shetani kama mwizi anayekuja kuiba, kuua na kuharibu. Lakini leo hii nakwambia kwamba wakati mwingine shetani huja kama mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Mjumbe ni mtu ambaye amepewa ruksa na mtu fulani mkubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine haji kama mwizi, haji ili kuharibu, anakuja kama mjumbe kutekeleza kila ambacho ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. And he comes with a legal access. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano katika Biblia. Wakati waandishi na Mafarisayo walimfumania yule mwanamke, wakamwendea kwa Yesu wakimvuta yule mwanamke, wakamwambia Yesu, katika Torati ya Musa tumeruhusiwa kumuua mwanamke kama huyu hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ilikuwa inaruhusu. Yaani katika zile sheria za Musa inasema kwamba usiue, lakini kwa ajili ya mazingira haya ambayo mwanamke yeyote atafumaniwa katika lile tendo, tumeruhusiwa kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wakati mwingine shetani huja kwetu kama mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kama mjumbe katika familia zetu. Anaangalia madhabahu katika nyumba ya baba zetu. Anaangalia sheria ambazo zimewekwa. Anaangalia maroho ambazo zinatawala. Anasema nitasimama nyuma ya hii roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sheria na maandishi kwa familia zetu ni kwamba watu wa familia hii wasiolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani kama mjumbe anashikilia ndoa zile na kuharibu kabisa. Yaani hata kama uwe mrembo vipi haupati ndoa. Maana madhabahu ya kwenu na maroho za kwenu na sheria za kwenu zinasema kwamba mtu asiolewe hapa. Na hata ukijaribu utarudi. Zingine madhabahu mengine anasema kwamba watu wafe vifo vya mapema. Shetani mjumbe anasimamia maandishi yale, anasababisha vifo vya mapema. Maandishi mengine anasema wakufe kwa magonjwa fulani. Shetani mjumbe anasimamia magonjwa yale. Wewe hebu leo niambie, kama yule babu ambaye hukumuona alikufa na kansa, anahusianaje na wewe mpaka leo ufe na kansa? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, sheria. Nimesema kwamba ni lazima mtu asimame katika nafasi yake kuchukua hatua ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona hizo ni pattern ambazo zinajirudia katika familia. Lakini leo nataka kumchochea mtu. Bwana Yesu asifiwe. I want to ignite somebody. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweke hasira takatifu ndani ya moyo wa mtu ili uchukue hatua ya ujasiri. Usema kama mbaya ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ulitekwa nyara. You must force things to happen. Bwana Yesu asifiwe. Things are programmed in the spirit. Life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayafanyiki tu, yalipangwa zamani na inaweza chukua miaka 10 vile wenyewe wamepanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisimama katika nafasi yetu, katika ujasiri na kumwamini Mungu, tutampokonya shetani what belongs to us. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kukuacha umtumikie Mungu na amechukua mateka sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. He can let you go serve your God, but he keeps something in captivity that belongs to you. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipomwendea Farao baada ya mapigo 10, Farao akamwambia kwamba nitawaruhusu mwende, lakini akamuuliza Musa, ni nani watakaobaki? Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema hapana, tunayajua mateso ya Misri, hata tukiwa katika nchi ya wageni wengine wetu bado hatutakuwa na amani, maana wenzetu, watoto wetu na wake wetu watakuwa wanatabika katika mikono ya Farao. Akamwambia Farao, hatuachi kitu, tunakwenda na ng'ombe zetu, tunakwenda na wake wetu, tunakwenda na watoto wetu na kila cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza mteka mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuacha wewe, nenda kanisani, tena ni amekupa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mama, nenda ukamtumikie Mungu, lakini amemteka mume wako, amewateka watoto wako, ameiteka ndoa yako, mambo ambayo kesho yatakuwa ni mwiba katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza teka mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba mapato haya ndio baraka zako zinazunguka juu ya mapato yako. Shetani anajua. Kwa hivyo anayachukua mateka yale. Yaani unafanya kazi na haikusaidii. Huna hata cha kutoa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kwamba andiko linasema kwamba nijaribuni katika kutoa, muone kama sitawafungulia milango za mbinguni, madirisha ya mbinguni na kuwaleteeni baraka. Anasema kwamba atamlaani yule anayeharibu, lakini kwa sababu ameteka mapato yako, anajua hapa amekuweza. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kumchochea mtu. Chochote cha kwako kimechukuliwa mateka, kinateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mume wako, shetani anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote shetani anachukua mateka, hiyo ukiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza uteka ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, you cannot grow beyond what you understand. Unakuwa ni kama uko stagnant mahali pamoja. Umeona Wakristo wengi, watu wameokoka, lakini mambo hayajipi, maisha yao hayasongi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kuona shida, maana ya shida, yatembelee maisha wa Kristo. Shetani ameteka ufahamu wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii tunaenda kuchukua step ya ujasiri kumwambia shetani kwamba vyote alivyovichukua vya kwetu tunaviteka. Bwana Yesu asifiwe. Tunampokonya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu. Kuna sheria zimewekwa katika maisha yetu, lakini ikiwa mtu atachukua hatua ya ujasiri, Mungu akiwa upande wako, wewe ni mshindi. Andiko linasema kwamba tunashinda zaidi ya kushinda. Hatushindi kwa nguvu zetu, ila kwa yule aliyomo ndani mwetu. Maana yeye ni mkuu sana kuliko yeye aliyoko duniani. Yeye ni mkuu sana kuliko madhabahu yanayonena kinyume chetu. Ni mkuu sana kuliko sheria zilizotungwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Farao alitoa sheria. Nataka kukuambia kwamba Hakuna kipya chini ya jua. Mambo yote unayoona yanatendeka leo yalitendeka wakati wewe hujakuwepo. Na waliotutangulia waliochukua hatua ya ujasiri walishinda. Basi nasi hatuna budi kushinda iwapo tutachukua hatua ya ujasiri. Siku moja Farao alitoa sheria kwamba kila mtoto wa kiume akizaliwa afe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ambayo Farao alitoa. Bwana asifiwe. Kila mtoto wa kiume wa Mwebrania akizaliwa afe. Bwana asifiwe. Akaongea na wale midwife kwamba mkizalisha muue. Hapo midwife akamwambia Farao kwamba hawa wanawake wa Kiebrania ni hodari sana, hawahitaji wakunga, wao hujizalisha. Farao akaamua kuleta kundi lake, jeshi lake linagonga mlango kwa mlango. Ilikuwa ni hali ya uhatari sana. Ikipata mtoto mdogo inanyakua, inaenda mtupa mtoni, wanaua. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kwamba mtu hachukui ujasiri wakati mambo ni sawa. Unachukua ujasiri wakati sheria kukunyanyasa imetangazwa. Unachukua hatua ya ujasiri wakati mambo ambayo yako ni yanakunyanyasa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na mwanamke mmoja anaitwa Yokebedi. Bwana Yesu asifiwe. People talk of Moses the deliverer, but they don't talk about the woman behind the safety of Moses. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na mwanamke mmoja Yokebedi, akasema mimi siko tayari. Sipo tayari kumwona mwanangu ambaye nimembeba miezi 9 akifa nikiona na macho yangu. Wanawake wa mahali hapa, mnajua mateso ya kumbeba mtoto, mnajua mateso ya kuzaa, mateso unayopitia na taabu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema siko tayari, nitakiuka sheria, nitachukua hatua ya ujasiri. Akachukua mtoto wake Musa akaenda naye mtoni. Sasa wewe niambie, Misri hakukuwa mahali pa Waebrania, wale walikuwa ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali ambapo anaenda kumficha ni mahali ambapo Farao anaweza fika. Lakini mama Yokebedi akasema liwe na liwalo, siko tayari kumwona mwanangu Musa akifa. Bwana Yesu asifiwe. Akambeba mwanao miezi 3 akampeleka mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema kwamba walipokuwa mtoni, binti Farao akaja akamchukua mtoto. Ukichukua hatua ya ujasiri, Mungu anazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chukua tu hatua ya imani. Chukua tu hatua ya imani. Ifuatayo ni Mungu atatekeleza. Alipochukua hatua ya imani, Mungu akaanza kuleta mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa binti Farao kule alikokuwa akaenda mtoni. Maana yule binti hakuwa na mtoto. Kwa hivyo alikuwa anaaminia kwamba akienda kwamba mtoni kuna miungu zitapeana watoto. Alipoenda huko, Yokebedi akiwa amejificha na mwanawe Miriamu, wakaona yule binti Farao akamchukua yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mambo yameanza kujipa. Bwana Yesu asifiwe. Binti Farao akaenda na mtoto mpaka kule kwa Farao. Bwana asifiwe. Na kwa nimekuambia kwamba ukichukua hatua, Mungu atakupa akili. Bwana asifiwe. Our pastor Alpha was talking about the spirit of understanding. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of God. Roho wa Mungu anajua kufafanua maneno. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hekima. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Mungu akamjia, akamwambia Miriam, nenda kwa yule binti Farao umwambie kwamba kuna mama Mwebrania unajua anaweza nyonyesha huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama ana ujasiri wa kufa kupona. Ana ujasiri hatari. Bwana Yesu asifiwe. Liwe liwalo, nitamficha mwanangu na atanyonya matiti ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Miriam nenda. Akaenda akamwambia yule kale katoto kale nako kalikuwa pia kajasiri. Kakaenda kakamwambia binti Farao, ninamjua mwanamke Mwebrania ambaye anaweza kunyonyeshea huyu mtoto. Binti Farao akamwambia nenda. Akamlete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe niambie, Yokebedi akawa anatoka kwake akienda kwa Farao kunyonyesha mtoto. Niambie, unaenda mahali ambako mwenye sheria ametoa watoto wasiishi kama si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni mtoto wa kiume.
Wala Farao hakuuliza huyu mtoto umemtoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua hatua ya ujasiri, Mungu atazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu, usiwe na hofu kwa sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya madhabahu ambayo yananena juu yenu. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa mahali hapa, usilale usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Usilale usingizi. Amka wewe ulalaye usingizi. Wewe unajua ni kwa nini makanisa mengi wanawake ni wengi kuliko wanaume? Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, uwe umesoma hujasoma, bora wewe una identity ya mwanamke, wewe ni lango katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume, kama uko na mwanamke ambaye kazi yake ni usingizi na kukuraukia kuupikia chai, wewe ni umekufa, wewe umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amka wewe ulalaye usingizi. Wale wanawake waliokuwa wanamlilia Yesu, Yesu akawaambia, nyinyi wanawake wa Yerusalemu, msinililieni mimi, lilieni nafsi zenu, lilieni watoto wenu. Nami nawaambieni leo, lilieni nafsi zenu, lilieni watoto wenu, lilieni ndoa zenu, lilieni nyumba zenu, lilieni kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna